Ndugu zangu wa Tanzania na wanachadema, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa siku kadhaa ambazo nimekuwa kimya kutokana na matatizo yaliyonipata ya kufiwa na ndugu yangu ambaye pia alikuwa dereva wangu, ndugu Swezi Daniel Maradufu, ambaye historia yangu na ya kwake imeungana kwa sehemu kubwa tangu nikiwa na miaka 16. Nimepokea jumbe nyingi sana kutoka kwenu, jumbe ambazo kwa kweli zimenitia moyo sana. Sikujua kama Watanzania mnathamini na mnaheshimu mchango mkubwa ambao chama chetu na mimi binafsi nimekuwa nikiutoa kwa ajili ya taifa letu kuwa sehemu bora ya kuishi. Kwa siku hizi nimekuwa overwhelmed. Nimepokea message kwa maelfu kupitia mitandao yangu ya kijamii, Instagram na Twitter. Nimepokea message za kawaida za simu na simu kwa maelfu. Nimepokea message kupitia WhatsApp yangu kwa maelfu. Na kwa wale wote ambao sijawajibu, msione kama nimewadharau. Message hizi zimekuja kwa mamilioni. Nathamini sana. Nimeamua nichukue nafasi hii kurekodi hii video fupi kujibu ujumbe ambao umenitia moyo kwa kiwango kikubwa sana. Asanteni sana Watanzania, asanteni sana Wanachadema. Mimi ni mwalimu, ninajua maana ya motivation. Mmenimotivate kufanya kazi kwa bidii zaidi na kuongeza nguvu zaidi. Kwa kushirikiana sisi na chama chetu tutaibadilisha nchi hii, tutaifanya kuwa sehemu nzuri na bora kuishi, sehemu ambayo haina ufisadi wala rushwa, sehemu ambayo rasilimali za nchi yetu zitatumika kwa ajili ya watoto wetu, sehemu ambazo na sisi tutapata maji ya kunywa, barabara, elimu bora na maisha mazuri kama tunayostahili. Asanteni sana, ninawashukuru sana. Pia nimepokea jumbe nyingi ambazo pia nimepigiwa na watu wengi wakiwemo viongozi wa chama ambao wamesema kwa upendo mkubwa mlionao mlitaka kunichangia mimi binafsi fedha kupitia akaunti yangu na namba zangu za simu ili ziniongezee motisha. Lakini kipekee naomba niwashukuru na niwaombe, kwa sababu kama alivyosema katibu mkuu wetu wa chama, tarehe 15 mwezi Septemba tutakuwa na baraza kuu la chama, baraza kuu ambalo litafanya maamuzi makubwa ya kihistoria, ya kisiasa kuhusiana na mwelekeo wa nchi yetu kwa miaka mingine ijayo mingi, ambayo nchi hii itakuwa sehemu salama ya kuishi. Naomba sasa ile michango ambayo ilikuwa ielekezwe kwangu ielekezwe moja kwa moja kwenye kuchangia baraza kuu la wananchi ambalo litafanya maamuzi makubwa ya kihistoria. Tunahitaji milioni 330 ili wajumbe wote wa baraza kuu waweze kufika kwenye kikao, wakae kikao vizuri, wapate ukumbi, wapate maji ya kunywa na washiriki katika kufanya maamuzi haya ya kihistoria, maamuzi yatakayokwenda kuamua kuhusu katiba mpya na kuamua namna ambavyo mwenyekiti wetu Tundu Lissu atakuwa free. Kwa hiyo naomba mtumie akaunti za chama chetu badala ya akaunti yangu ambayo ni namba ya simu 0744 44 69 69, 0744 44 69 69. Hiyo ni akaunti ya M-Pesa ambayo itaandika Chadema HQ. Lakini pia naomba mchangie kupitia akaunti namba ya NMB ambayo ni 22 60 66 00 140, 22 60 66 00 140. Hizo akaunti zote, akaunti ya M-Pesa italeta jina Chadema HQ na akaunti ya NMB ina jina la Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa mwezi mzima sasa tunahitaji mchango wako wa shilingi 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 10,000, laki, Milioni kwa ajili ya kupata milioni 330 ambazo zitaandaa baraza kuu la chama ambalo litakuwa baraza kuu la wananchi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.